Maji yake yataponyeka. Sasa hii ni lugha picha. Maji ya mto yaponye maji ya nini?
Baba.
Mto hapa ni mtumishi wa Mungu, bahari ni wingi wa watu. Mstari ule wa 9. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwepo wingi mkubwa wa samaki kwa sababu maji haya yamefika huko. Maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikiria mto huo. Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao. Toka Engedi mpaka En-Eglaim patakuwa ni mahali pa kutandazia nyavu. Samaki wao watakuwa wa namna zao mbalimbali, kama samaki wa bahari kubwa, wengi sana. Bali mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, yataachwa yawe chumvi. Nitakusoma hapo. Mahali penye matope, uchafu wa moyo. Mto pale ni mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta,
Mafuta.
ili Mungu akuponye hadi ukutane naye. Yale mengine maneno tu ya dini yako na dhehebu lako, mpaka ule mto ufike pale ndipo utapata uponyaji. Ndivyo utakufa na pepo unazo. Na hata kama mtu ukifika, maana yake mpaka mafuta amefika, wewe ni domodomo, hakuna kupokea uponyaji. Wewe ni mchafu wa moyo, hakuna kupokea uponyaji. Wewe ni mwabudu miungu, hakuna kupokea uponyaji. Wewe unaabudu ng'ombe na matendere, hakuna kupokea uponyaji. Wewe ni mkaidi, unyenyekevu hamna, hakuna uponyaji wa mwili, uponyaji wa roho, wa moyo, uponyaji wa uchumi, uponyaji wa ndoa, uponyaji wa akili, hakuna kupokea. Wewe ni mkaidi, una matope, unachafua. Unajua ninapoambia matope, nadhani matope. Hebu jaribu kujiuliza mtu anayeongea maneno ya hovyo kumsema mtumishi wa Mungu. Maana yake sana paka matope, anachafua, haponi ile.
Matope.
Matokeo yake, kwa sababu huu mto unatembea, mto haukai, unatembea. Shangaa mtu umetoka Busoba, unaelekea Araba. Ukifika kule wale na moyo safi, wanatubia dhambi, wanaponywa, unatoka Araba, unaenda sehemu nyingine ule mto. Hivyo hivyo. Makofi kwa Yesu. Ndio maana mtumishi wa Mungu mmoja akasema mito ya baraka. Ndio hii. The river of blessing. Komea hapo. Na nataka kupata raha nafsini mwake. Na nataka nipate raha nafsini mwangu. Tubia dhambi. Si. Maneno haya ni amini, sio maigizo. Na Mungu anayaleta kwenye matendo sekunde chache zijazo. Kwako utakuwa kama umetua mzigo. Kama kulikuwa na jitu limekubebesha kwenye moyo, limetoka puu, unajisikia furaha. Baada ya pale, jifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Simama. Si haki. Si haki. Shatia pamoja. Kristo. Ni nani anayetaka kae kwa huzuni? Kwamba mimi nataka nikae kwa huzuni, niwe na huzuni tu. Nyosha mkono. Mimi napenda huzuni.
Mwako. Tubia dhambi ni kuacha kubugia mapesa ya wanaume ambao wataki. Unaacha mara moja. Mwambie Mungu, sirudii tena, sitarudia, kwa kuimarisha kutokurudia, hata kwa gharama ya kulala njaa. Marufuku kupepesa macho kwa makahaba wa kiume, kisa upate mkate. Kufa na Kristo utakuwa unaishi. Mtu wa namna hiyo, sekunde chache zijazo, naposema amen, atasikia kama kuna kitu kimejaa kwenye moyo, alafu anajaa amani, furaha, upendo, huzuni haipo, masikitiko hayapo, ameyatwaa. Unafikiri ameyatwaa nani masikitiko?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo amejitwika huzuni za waliotubu, manake waliogeuka, wameacha njia zao mbovu za ukahaba, wameacha za kuvaa manguo ya kuvutia wanaume, wameyachoma moto, sio kumgawia mtu mwingine. Hivi wewe ulikuwa unakunywa sumu, unampa mwingine jirani yako anywe sumu, eh? Kwamba wewe unagonga sumu, umeambia hiyo ni sumu. Ah, kumbe ni sumu. Basi nimpeleke na jirani yako naye anywe sumu. Ni kuitupa na kuichoma. Kuna akina dada sasa, mchungaji amehubiri kwamba kuvaa manguo ya kupara na masuali ya kipepo haya ni dhambi. Ko nimpelekea rafiki yangu, dhambi ni ile ile. Wewe ni katibu mwenezi wa shetani, unaeneza dhambi kwa ndugu yako. Katibu mwenezi wa kijiji, wengine makatibu wenezi wa taifa, unaeneza dhambi kwa majirani zako. Shetani ni yule yule unaye, umekuwa mchungaji mzuri wa kuzimu, ya chome moto. Tena nitafurahi ukiyaleta hapa kwamba ndio utajua kweli wewe umeokoka. Mchungaji, haya pale manguo tunayagonga moto hapo nje, na huenda yanachawa na chawa zimbwe moto. Kuna masketi ya ajabu ajabu, inaweza kuwa sketi ndefu lakini ni nyepesi, inaonyesha maungo ndani. Choma moto! Yaani hiyo ni injili, haibagui mama mchungaji, mama machungwa, mama tondogoso, mama Marieta, wote injili ni moja. Tubia nini? Dhambi. Choma takataka moto, choma moto. Si haki ya Jesus Christ. Hata kama useme mchungaji hana hekima, hekima ya dunia hii kwa Mungu ni upumbavu. Hekima kuficha maovu na kusaidia nini? Mchungaji angetumia hekima, unajua anamtaja na mama mchungaji. Nenda kwa wenye hekima ya dunia hii. Mungu amesema nitaiharibu hekima ya dunia. Iko hekima itokao juu, nayo inafurahi pamoja na haki. Piga Yesu makofi. Unaweza ukawa unadhani ya kwamba una washirika, kumbe una washirikina. Wana manjanginjangi nyumbani, wana mawe, wana mamikonge, wana maminyaa, wana kila takataka, matoka muri, masenyenge wanayo, vijumba vya hapa wanavyo. Na tumbo lako unajiita mchungaji na washirika. Una washirikina wazuri, mawakala wa kuzimu safi. Wakobolewe, ganda litoke ibaki ngano. Wewe ni binti una makahaba kule ya kiume. Funja funja rafiki dakika hii. Yaani nonyene na kule makele lo wewe. Unasemaje? Niko nakutania tu. Pumbavu mkubwa wewe. Jehanamu inakusubiria. Utalia, utajuta.
Na huenda kifo chako ni leo. Huna amri ya kuambia Mungu ukae mpaka kesho. Huna amri hata moja. Uwe msomi masomela, huna amri ya kukaa utakavyo. Unaweza ukapotea hata leo. Nolo kayombo nende ngikolo ndina bana igana na shihumbi. Hatuendi mbinguni kwa kuwa bibi, wala hatuendi mbinguni kwa kuwa kijana. Tunaenda mbinguni kwa sababu wewe ni mtakatifu. Umegeuka, umekuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo, sio wa dhehebu lako na dini yako. Kwanza Mungu hajui dhehebu lako. Mungu anawajua watakatifu tu. Mungu awajua walio wake. Hasemi Mungu ayajua madhehebu yake, hasemi hivyo. Awajua walio wake watakatifu, waliooshwa kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo, kondoo wa uzima. Wameacha dhambi kwa gharama yoyote ile, iwe ya kulekwa, ya kuachwa, ya kutengwa, ya kufa, ya kulala njaa. Wamesema Yesu ni Mungu milele, hakuna kubadilika. Sio nalala njaa mara moja, unaweza kutafuta wanaume wa kuhonge pesa. Kahaba mkubwa, mjumbe wa kuzimu wewe. Mchungaji na lugha kali, tafuta wenye lugha laini, utaenda nao motoni. Mnatoa zaka za ukahaba huku. Mchungaji naleta zaka, umehongwa na wanaume. Na mchungaji na kodona meno. Unakula zaka ya ukahaba. Na kwa vile wanapenda zaka, mwisho atabadilika, akasema jaza. Leta na mazaka ya ukahaba. Na nyinyi unapokea. Usialete hapa. Usialete hapa. Ukileta hapa na kuaibisha. Jaribu uone. Sihitaji kuletewa mazaka ya ukahaba mimi. Na kwa sababu una pepo jeusi, ukitoka hapa mchungaji anakataa zaka, pumbavu wewe. Mchungaji anakataa zaka, mchungaji gani huyu? Unawadanganya watumishi wa Mungu ili waingize kwenye mashetani. Huyu mchungaji anakataa zaka. Nakwambia sitaki zaka ya ukahaba. Umehongwa na wanaume, unaleta zaka hapa. Ya nini? Sima nikalime kwenye majaruba. Huku nahubiri. Kapinti kamehongwa. Jijima limehongwa na wachimba madini kule, wamehela, limekuhonga, nafanya uzinzi, unaleta zaka hapa. Tafuta kwingine. Nishasikia maneno. Huyu mchungaji anakataza watu kutoa zaka. Hivi ni kutoa tu. Hata kama ni mzinzi ni kutoa tu. Wewe ni kahaba ni kutoa tu. Hivi humwili ndo Mungu wenu. Tubia dhambi. Tubia. Uwe mtakatifu hasa. Sio mtu wa dhehebu. Mtakatifu hasa, mtu wa Yesu Kristo. Mtu asiyekuwa na hila. Mwisraeli kweli kweli. Ole mono ulobelangolo. Wonde ulobelangolo. Wonde ulobelangolo. Wonde bile mayo ulobelangolo. Tekuboja. Akitaka sema Yesu ukamwigwaga. Ukamwigwaga. Utamwigwaga. Ali alasha kwenda kakiru. Nza kunona mchungaji. Nza kunona mwana kekera. Ali. Wakwela kedia nelifumu chene. Na kuhubiri habari za Yesu Kristo. Anaponya, sio huyu. Kama ulikuwa unadhani utaponywa na huyu jamaa, utarudi na ugonjwa. Uponi ngo. Uponi ngo. Mpaka umjue nani? Yesu Kristo. Wewe mai. Nisikudanganye kwamba nitakuponya mimi. Nitakuwa wakala wa shetani mkubwa. Mponyaji ni huyu. Ndio maana ule ugonjwa unaitwa lugulu, ni milima inakupa shida. Asema kila bonde itajazwa na kila mlima na kilima Vitashushwa, ni mateso atayaondoa Yesu Kristo, sio mwanadamu. Nakupa muda wa kuzungumza mwenyewe. Mlilie Mungu, mlilie, mwambie Mungu ni rehemu. Anakaa mahali patakatifu pamoja na yeye mwenye roho iliyotubia dhambi, kwa kuimarisha kuacha dhambi, sio kufurahisha dhehebu la kwangu, halitakusaidia. Wanaweza wakaja maaskofu wangu waka hey, kwa ushirikiano huu hey, mtaenda mbinguni. Wanakudanganya. Wanaenda mbinguni watakatifu walioacha dhambi, waliooshwa kwa damu Yesu Kristo, wamekubali kumfata hata kwa gharama ya kufa. Hao peke yao wanamwona Yesu. Watamuona kwenye ndoa, watamuona kwenye elimu, watamuona kwenye biashara, watamuona kwenye afya, sema kwenye mashamba, kwenye mifugo, watamuona akitenda maajabu. Mlilie Mungu. Nani anapenda kupata raha nafsini mwake? Nani anapenda kwamba natamani nipate raha nafsini mwangu? Nyosha mkono. Ukiacha kunyosha kwa kiburi utapata. Shusha mkono. Tubia dhambi. Wapo wengine wana viburi, wanaona kama vile mchungaji anafanya maigizo. Na anapenda kupata raha mikono. Ni dharau mojawapo hiyo, kukosa unyenyekevu. Utayapata uliyoyachagua. Si rapoke tese ne Jesus. Niambie kijito cha utakaso. Repota Yesu Kristo. Kijito cha utakaso kama una tenzi. Kijito cha utakaso ni kijito cha utakaso. Zin hamukatende Yesu. Jevu hateni kez hamuketese Jesus. Kez hapoza vojina. Legit hakiza bona Yesu Kristo. Hateza bona Yesekina halepo na voi Yesu Kristo. Jesus herakoten hamu hakini hateje vo haki hate hamu hate hane hajevo Jesu hakela mokete Yesu
Oh, oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, Yesu, oh, yeah, Yesu, Yesu, oh, Yesu, Yesu, ah, oh, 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 Yesu, Yesu, oh,
hakiza rapo pa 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 zivo jena ravo kotenesh rata sepo